Kwa lazima kila shule iwe na kitalu rafiki cha mboga za majani, lazima kiwepo, sio hiari kabisa, lazima kiwepo, na utengenezaji wake ni mrahisi. Watoto wale wanaokula mashuleni, ukiwa kwenye shule yako nayo 20, utakuwa na siku mbili tatu wanakula na mboga za majani watoto wale. Tunapatana pale? Kwa lazima hiyo tuifanye, na hiyo kwa kweli mimi nitaikagua. Kwa kila mwalimu mkuu awe nayo yasiyopungua 10, 20, minimum ni 10. Na magunia yale yako mengi mno, kama ya viazi yanapatikana. Kilimo rafiki kile cha hata kama una eneo dogo unaweza bado ukajiendelea kujihudumia. Kwa hiyo tuchukue yale magunia yale tutengeneze mboga mboga nyumbani. Lakini hiyo sio kwa ajili tu hata ya shule, hata nyumbani kwako unaweza ukaweka, ukawa unavuna unakula tu.
Lengo kuu la kikao hiki ilikuwa ni kupitia utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe ambavyo vipo kwenye ngazi ya kata. Kwa ujumla wake, kwa robo hii ya tatu, yani Januari Machi, viashiria vingi tumefanya vizuri ambavyo tunapimwa navyo. Kwa hiyo kazi hii inaendelea vizuri, lakini pia tulifanya ziara kwenye siku za utekelezaji wa siku za afya na lishe kwenye vijiji. Tulifanikiwa kupitia vijiji 7, tumeona kazi inaenda vizuri na mpango huu pia utakuwa ni mpango endelevu. Tutakuwa tunaendelea kupitia vijiji kwa kila robo ili tuende kuangalia utekelezaji, tuweze kujua wapi pa kuboresha, mambo mazuri ni yapi, ili pia na maeneo mengine wajifunze. Lakini pia kwenye changamoto huwa tunazitatua pale pale ambazo zinaweza kutatulika pale pale, na nyingi ni ambazo zile ziko ndani ya uwezo wa jamii husika. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hilo zoezi, lakini pia tumepitishwa kwenye taarifa, lakini pia mambo ambayo tumeendelea kuyafanya kupitia shule, kwenda kuangalia klabu za lishe, mambo ya bustani mashuleni, pia zote tumeendelea kuzipitia kwenye utekelezaji wa mkataba wetu wa lishe.
Niseme tu kwenye kikao hiki cha lishe, maelekezo ambayo ametoa mkuu wa wilaya tutaenda kuyatekeleza ipasavyo. Tutawaambia, tutakaa na walimu wakuu na wakuu wa shule za sekondari na shule ya msingi kuelekeza namna ya kilimo rahisi hiki cha mboga za majani kwa kutumia magunia. Lengo hasa ni kwa ajili ya kuhakikisha watoto wa shule na watoto wa sekondari wanavyokula chakula wanatumia na mboga majani.
Hakikisha kwamba watoto wetu wanapata lishe bora na lishe safi mashuleni. Kwa hivyo basi, ninaahidi kwamba sisi kama viongozi au kama watendaji wa kata tutaenda kulifanyia kazi hili na kutekeleza hili ipasavyo ili kutokomeza udumavu na ukondefu katika wilaya yetu ya Makete.